Hello, hello, hello. Karibu tena katika darasa letu hili. Kumbuka tunajifunza jinsi ya kuweza kutumia au mbinu tofauti tofauti za kutumia kwenye mtandao wa internet kuweza kujiongezea kipato maradufu. Kumbuka darasa letu hili lipo katika website yetu ya piusjuice.com, let us live.com lifestyle. Kwa hiyo nimeita website yangu piusjuice.com ili uweze kufananisha kile ninachokifundisha pia na website yetu. Kwa website yetu tunazungumzia masuala mbalimbali, hasa ujasiriamali, hasa hasa wa kutumia mtandao. Tunafundisha vitu hivyo hatua kwa hatua kwa vitendo kabisa, ukiwa unaona tunavyofanya. So kama umeshakutembelea website yetu, nafikiri unajua na unaelewa nini ambacho kinafanyika kule. Kwa hiyo na somo letu hili pia utalikuta katika darasa katika website yetu ya piusjuice.com. So tembelea sana kila siku website yetu hiyo na utaweza kupata vitu vingi na vizuri sana. So katika darasa letu la lesson namba 2 tutazungumzia ni aina gani ya biashara zinazolipa mtandaoni. Si kila biashara inaweza kalipa mtandaoni, lakini biashara hizi ambazo naweza kuonyesha hapa ni biashara ambazo zinaweza kukulipa pesa nyingi nyingi sana mpaka ukabaki unashangaa. Kwa hiyo kaa nami. Tutakwenda moja kwa moja. Of course katika video yetu ya kwanza kabisa tumezungumzia ni jinsi gani ambavyo au ni umuhimu gani wa mtandao wa internet. Sasa katika video hii ya pili na kuonyesha ni jinsi gani au ni aina gani za biashara ambazo zinalipa sana kupitia mtandao wa internet. So aina ya kwanza tutazungumzia kitu kinaitwa digital products. Digital products. Tunaposema digital products maana yake ni vitu ambavyo viko katika mfumo wa digital au vya digitali, ni vitu ambavyo haviwezi kushikika kwa mikono, ni vitu kama soft, viko kama software. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo ni za digitali, ndio maana inaitwa digital products. So bidhaa za digitali ni kama zipi? Kwa hiyo unaweza ukawa na bidhaa kama ebooks. Tuna bidhaa kama ebooks. Ebooks ni vitabu ambavyo ni kirefu chake ni electronic books. Kwa unaweza ukaandika kitabu chako kiweka katika mfumo wa PDF. Unaweza ukachagua somo fulani au niche fulani. Kuzungumzia niche fulani maana yake ni kitu fulani ambacho kinahitajika sana na jamii, ukaweza kukiandikia prosesi zake, ukaandika vizuri zaidi kiasi kwamba katika mfumo wa kuweza kumsaidia mtu, halafu kile kitabu ukaweza kukiadvertise kupitia mtandao na watu wakaweza kudownload na watu wakaweza kulipia online na ukaweza ukapata kutengeneza pesa. Mimi nina bidhaa hii actually ipo tayari mtandaoni na vitabu vyangu kama 4 hivi au 5 ambavyo tayari viko mtandaoni. Vitabu viwili ni vya online marketing, lakini kuna vitabu vingine vitatu ni kwa ajili ya masuala ya shule, kwa sababu mimi pia ni mwalimu. Kwa hiyo kuna vitabu nimeandika vya geography, kuna mwalimu mwingine pia tulishare kuandika history, kwa hiyo kuna vitabu vyetu pia online. Kwa hiyo kuna platform mbalimbali ambazo utakuja kuzizungumzia katika video za mbele ambazo unaweza ukaupload kitabu chako pale, ukaweza kuadvertise, ukaweza kushare link zile na watu wakaweza kununua kile kitabu chako. Of course tunatengeneza kiasi fulani cha pesa kwa kila mwezi. Ukiangalia downloads zimezotokea pale, watu wamenunua vitabu vyetu. Kwa ukiangalia pale unakuta kabisa ni amount kiasi gani ambazo umeshawahi kuingiza na ambazo umeingiza. Ukitaka kudraw unaweza kudraw pesa yako na vitu kama hivyo. Kwa kuna opportunity kubwa sana katika digital products. Inawezekana wewe ni mwalimu, inawezekana kabisa wewe ni daktari, au inawezekana kabisa wewe ni mtu fulani ambaye ni mtaalamu katika field fulani. Kwa kama wewe ni mwalimu kwa mfano, unafundisha somo la jiografia, unafundisha somo la English, unafundisha somo la literature let's say. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kitabu chako katika mfumo wa electronic book, wa ebook, mfumo wa PDF, ukaweza kuupload kitabu chako katika zile platform na hatimaye ukaweza kupata watu wa kununua, kwa sababu watu wapo wanahitaji kupata haya materials lakini hawajui jinsi gani waweza kuyapata. Kwa hiyo hiyo ni tatizo tayari. Kwa unaweza ukajiingiza katika kusolve tatizo hilo na hatimaye ukatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi na wenzangu ambao tumesha kuandika vitabu hivi tayari tumeshaweka katika platform yetu na tunatengeneza at least kiasi fulani cha fedha kila mwezi kupitia platform hizi. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza digital product yako katika mfumo wa kitabu ebook na hatimaye ukaweza kutengeneza kipato. Kwa hiyo katika darasa hili tutakufundisha actually jinsi gani ya kuweza kuandaa ebooks zako na jinsi gani ya kuweza kuupload kwenye mitandao tofauti tofauti na hatimaye ukaanza kutengeneza kipato chako. Kwa hiyo ni mfano wa product ya kwanza ambayo ni digital product, lakini digital product ya pili ni video course. Video course au tunaweza tukaziita YouTube videos. Kwa hizi videos unaweza kuziandaa kama tutorial za kuweza kutatua tatizo fulani. Inawezekana kabisa labda wewe ni mwalimu wa physics, unataka kuwasaidia wanafunzi jinsi gani ambavyo wanaweza wakatatua tatizo la practical. Kwa unaweza ukarekodi video tofauti tofauti za jinsi ya kutengeneza vitu tofauti tofauti kwa practical zaidi, ukaweza kuziweka katika platform ya mtandao na hatimaye ukadrive traffic katika ile product yako na watu wakanunua. Pia nitakufundisha katika video hizi Nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kudrive traffic kwenye biashara yako na hatimaye watu waweze kununua ile product na waweze kutengeneza kipato kikubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni very very simple. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu una share skills, ujuzi ulionao unaweka katika mbele ya macho ya watu, na wapo watu wengi sana wanatafuta ule ujuzi, watakuwa tayari kununua vitu kutoka kwako. Lakini mimi pia katika video course nina video nyingi sana za course zangu tofauti tofauti katika mtandao. Nina video ambazo zimenipatia pesa nyingi nyingi zaidi ya milioni kama 9 kuelekea milioni 10, ambazo ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Nimejifunza na nimekaa na ule ujuzi kwa muda mrefu, nikasema what should I do with these skills? Kwa nikaamua kuwabariki watu wengine ambao wanauhitaji, watu hawana kazi, wanahitaji kujifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti na hatimaye waweze kuongeza kipato chao. So nilitumia hiyo kama problem ya watu kukosa ajira, nikaweza kuwasaidia kuweza kutatua tatizo lao la kukosa ajira na hatimaye wakaweza kunilipa. Nimetengeneza fedha nyingi nyingi sana. Kwa hiyo video course ni course ambayo inaweza kukutoa katika dimbwi la umaskini, hasa hasa kama una skills fulani. So kama wewe unajidai inawezekana kabisa wewe unasema hauna skill tofauti tofauti au huna ujuzi wowote ule, basi katika series ya course yetu hii nitakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza ukapata skills tofauti tofauti kwa gharama nafuu na hatimaye ukazitumia zile skills kuweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Of course tuna series tofauti tofauti za video ambazo zinafundisha jinsi ya kutengeneza product tofauti tofauti za viwandani. Kwa hiyo unaweza ukachukua hiyo course ukajifunza vizuri, halafu ukatengeneza video zako na wewe pia ukaweza kuadvertise mtandao na ukapata pesa nyingi kuliko ambavyo ungetegemea. Kwa hiyo ni katika mfumo wa video au YouTube course. Actually katika series za video zetu tutakuonyesha jinsi gani ya kuweza kuandaa course hizi na jinsi gani ya kuweza kuziuza mtandaoni. Lakini pia kuna live presentation. Unaweza ukaandaa presentation ambayo ni live, ukaweza kuwasaidia watu kuweza kutatua matatizo yao kwa kuhudhuria ile presentation yako. Ile live presentation inaweza katika mtandao, unawezekana ukatumia Facebook live presentation, ukatumia webinar, unaweza ukatumia Facebook live presentation, ukatumia webinar. Hizi ni platform tofauti tofauti za mtandao ambazo ukazitumia watu wakaweza kulipia na wewe wakaingia kuweza kupata somo fulani. Kwa hiyo unaweza ukaandaa somo fulani kabisa ukasema okay, mtu ambaye atahitaji kuhudhuria darasa hili tutakwenda kufundisha jinsi gani mtu anaweza akatatua tatizo fulani. Basi unaweka link pale, watu wanaingia, wanafanya registration, then wanasubiri muda utakaokuwa tayari hewani, wanaingia darasani, unawafundisha na tayari wameshakulipa pesa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandaoni kwa kutumia digital products. So kadri tunavyozidi kwenda katika series za video hizi, tutakuonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kuandaa hizo digital products na hatimaye ukaziweka vizuri katika mtandao na kuweza kutengeneza kipato kikubwa kikubwa sana. Lakini pia katika product nyingine tunazungumzia physical products. Unaweza pia ukawafanya physical products, ukauza bidhaa ambazo ni za kushikika, physical products. So physical products inaweza kuwa labda una duka la madawa, unaweza ukawa labda una duka la nguo au una duka la kuuza electronics au bidhaa nyingine zote zile. Kwa hiyo inawezekana una duka lako sehemu fulani, lakini hupati wateja wa kutosha. Ni kwa sababu gani? Haujaanza kujifunza jinsi gani ya kuweza kutangaza. Matangazo ni vitu vya msingi sana katika biashara yoyote ile. Kwa kama una duka lako la nguo somewhere na unajua nguo zako ni nzuri zaidi, ingia kwenye mtandao, fuata procedure za video ambayo tutaenda kukufundisha hatua kwa hatua jinsi gani unaweza kutumia mtandao wa Facebook kuwalenga watu katika eneo husika ulilopo wewe na duka lako pale, na hatimaye ukaweza kutumia lead magnet fulani ambayo tutakufundisha na watu wakaweza kuja dukani kwako na kununua bidhaa kutoka kwako. Kwa hiyo ni hatua nyingine ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kuuza physical products nyingi kuliko washindani wako wengine, kwa sababu wanasema biashara ni matangazo. Kama huwezi kutangaza, ngoja nikwambie tu, uti wa mgongo wa biashara yote ile ni kutangaza. Kama huwezi kutangaza, manake hauwezi kupata kipato kikubwa. Katika asili za video zetu hizi, kozi yetu hii, tutakufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mitandao maarufu sana duniani kama Facebook, YouTube, Instagram kuweza kutangaza biashara yako na hatimaye ukawafikia watu wengi ambao unawahitaji na wakaja kwenye huduma yako. Lakini pia katika maduka ya electronics ni vivyo hivyo, katika maduka ya dawa hivyo, au duka lingine lolote lile. Lakini pia bidhaa nyingine ambayo inalipa kuhusu mtandao, kupitia mtandao wa internet ni huduma au service. Unaweza kuwa unatoa huduma fulani au unatoa service fulani. Service inaweza kabla unafanya una saloon, unatoa huduma ya kunyoa nywele, unatoa huduma ya kusuka watu nywele, unatoa huduma ya kufanya scrub na vitu kama hivyo. Inawezekana una kituo cha kutoa ushauri, inawezekana pia unatoa coaching ya skill fulani. Inawezekana pia Una ukumbi wa sinema na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatoa huduma. Kwa hiyo ili uweze kupata watu wengi zaidi wa kuja kununua bidhaa yako au kuweza kupata huduma yako, ni lazima uweze kujiposition kama mtaalamu wa hivyo vitu na hatimaye uweze kutumia mitandao hii maarufu duniani ya kuweza kutangazia biashara zako kama Facebook na YouTube kuweza kuwavuta watu kutoka sehemu tofauti tofauti na hatimaye wakaja kwenye biashara yako. Ni vitu ambavyo vinafanyika practical na tutakuonyesha jinsi gani ambavyo tunatengeneza Facebook ads, jinsi gani ya kuweza kuwalenga watu husika katika eneo lilopo na jinsi gani ya kuweza kuwavuta. Sasa unajua unavyoenda kuvua samaki kuna kitu tunakiita chambo. Kwa chambo, kuna kitu tunakiita chambo. Kwa chambo chako unapokitia kwenye ndoano ukaweka kwenye maji hivi, samaki wanakuja kukimbilia kile chambo. Kwa utafuta jinsi gani ya kuweza kutengeneza chambo kulingana na aina ya biashara unayoifanya na hatimaye ukakusanya watu wengi sana kuja kwenye biashara yako, na wewe ndivyo ambavyo utaweza kutengeneza kipato. So asante sana kwa kuweza kuhudhuria darasa letu la siku ya leo katika video yetu hii ya leo. Naamini utakuwa umepata kitu. Kama una maoni yoyote, please unaweza kwa comment below ili niweze kujua mawazo yako pia. So katika video ya pili, ya tatu I mean, tutaweza kujifunza ni mbinu gani basi unaweza kuzitumia kuweza kufikisha biashara yako au huduma yako mbele ya macho ya watu kwa urahisi zaidi na ukaweza kutengeneza kipato kikubwa zaidi. Kwa asante sana, nikutakie kuangalia video hizi vizuri kabisa, na kama utakuwa na maswali basi utaweza kutuandikia na tutaweza kukujibu vizuri. So asante sana, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Kumbuka mimi ni mwalimu wako Pius Juice Mlilie, na tuweze kukutana katika website yetu ya piusjuice.com tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya .com lifestyle. Asante sana, nikutakie siku njema. Peace.